Afrika inayoshuka mpaka kwetu inafanya fanya nini? Mbona hatuoni tukipata sapoti ya kutosha? Hilo tayari tushaweka kama tunaliamini hivyo, lakini pia kujijengea sisi wenyewe uelewa wa mambo haya, ili pia, na hapa nawageukia wenzangu wengine, ukimwona Rose na Women Fund, ukimwona kaka na Francis, labda au wote tulioko hapa, labda umeomba siku ya kwanza umekosa, siku ya pili, usibakie tu kusema Francis kaninyima hela. Sijui naeleweka eh? Kuna mamifumo mikali zaidi ya Francis, kwenye namuongelea Francis kama Foundation for Civil Society, ili tuelewe pia kwamba hata hawa wanahangaika kupambana na hiyo mifumo ili walete kihela kidogo kiende kwetu sisi. Tupo pamoja? Yeah. Kwa hiyo kuna ule ujenzi kuelewa. Kwa hiyo ulizeni maswali, fanyeni kila njia, lakini leo hatutashuka kwenye tunataka tufanye nini, tutakuwa kwenye uwanda huo zaidi. Na la mwisho kabisa ambalo hilo tutalifanya kesho ni lile la kusema sasa leo tutaongea, tutaonyesha hata na inavyonigusa mimi kwenye jamii au kwenye taifa, hiyo mifumo hiyo. Lakini kesho tutaangalia zaidi tufanye nini, mimi nikiwa kwenye jamii, mimi nikiwa kwenye ngazi ya wilaya, mimi nikiwa kwenye haya mashirika, na zaidi tuunganishe nguvu vipi na wenzetu wengine wa Afrika ili tufanye nini? Tupige kelele zaidi. Kwa nini tunasema hivyo? Ni kwa sababu jamani, tunaamini kwamba rasilimali zinazokuja nchini, mimi naongelea tu Tanzania kwa sasa hivi, zinatakiwa wote tuzipate, sio tu kwa njia ya ruzuku, kwa njia ya jamii tunazofanya nazo kazi, kwa njia ya hiki, kwa njia ya kile. Kwa hiyo tusijisikie kama tunaomba. Leo naomba tusiwe na ile ya lugha ya kuomba. Jamani, mmenisikia? Tuna demand, sio jamani? Tunasema tunadai tuwe na kitu kama hichi, tuwe na kitu kama hichi. Kwa hiyo nawaomba, na kama kuna ambaye hajaelewa madhumuni ya leo katika kukutana huku, naomba niulize swali au tuwaulize hawa ili twende pamoja. Kwa hiyo hatutaongelea sana mambo ya mbona hatupati funding, mbona Rose hujatupa funding. Tutapoteza nafasi muhimu ya kujifunza, kutafakari na kuhakikisha kwamba tunaelewa kwa nini sisi kama wananchi wa kawaida wakati mwingi hatufikiwi na rasilimali ya kimataifa, ya kitaifa na ya vigrupu vidogodogo kama hivi. Tuko pamoja?
Balozi mojawapo ilikuja ikasema tuna appreciate kazi mnayofanya, mna mahitaji gani kama kituo, japo hamjui kuomba fedha kwa mtu, hamjawahi kuandika mradi, sisi tunaweza tukasaidia. Na kwa mara ya kwanza kile kituo kikapata mfadhili ambaye aliwasaidia kununua kompyuta, sijui makaratasi na zile nauli za wale wanasheria. Lakini nimejaribu kufikiria ile picha ya miaka ile na sasa hivi ni picha tofauti. Umekuja hili swali lako la ukoloni kwenye ufadhili, kwa sababu kituo kikaanza kuwa kinapokea misaada, ikafika kipindi kikawa sasa kina uwezo wa kuandika miradi na kuendesha shughuli kwa kutumia ufadhili. Lakini wakati huu swali linakuja, ni nani anaweza kuanzisha huduma kama hiyo na akaiendeleza ikawa huduma endelevu bila kupokea ufadhili toka nje? Inakuwa hakuna. Na ndio hiyo inayokuja kwamba walianza kwa umoja, ufadhili ukaja kutia nguvu kwenye kazi ambayo tayari wao wameshaianza. Lakini pia tunaona ufadhili ulipoenda sana kwa karne ya sasa hivi. Nakumbuka ofisi waliomba tu kwa ubalozi mmoja, tunaomba tukarabati ofisi, tujenge ofisi. Ubalozi ukatoa pesa hapo hapo bila kuuliza maswali. Sasa hivi ni nani atataka kujenga kituo akaomba tu kwa mdomo na akaambiwa leta andiko na kupa fedha? Hakuna. Sasa tumeingia kwenye kitu ambacho ningesema Dada Mary, tunajenga tapo la wanawake, lakini nimegundua fedha za wafadhili zinatugawanya kama tapo kwa sababu ya ushindani mkubwa wa rasilimali ndogo zinazopatikana. Kwa hiyo tunajikuta wote kwenye geti la mfadhili mmoja na wote tunagombea pale. Kwa hiyo hilo mimi nimeona kama upungufu.
Kuna kitu ambacho sasa hivi watu wanaita rapid research au desk research. Kwa hiyo unakuta hata saa nyingine wafadhili wanapokuja kukwambia uombe hela, wanakuwa tayari wana agenda.
Na saa nyingine ile ajenda sio mahitaji yetu sisi katika grassroots level. Kwa hiyo unakuta mama, sisi wakina mama tuko karibu zaidi na jamii zetu, tunajua mahitaji ya jamii zetu. Either unafanya social entrepreneurship au mmejikusanya kama wamama katika jamii mnaotaka kufanya jambo la kusaidia jamii yenu. Lakini mnapokwenda kwenye funders, kila wakati wanakuja na ajenda ambayo mara nyingi huwa inabadilika badilika. Na inapobadilika, wanaofaidika zaidi ni wale watu ambao wanauelewa zaidi. Ni watu ambao wao wanakuwa ni wamesoma, labda wanajua zaidi kuandika hizo proposals au wanajua kinachoendelea. Kwa hiyo mimi naona uliposema kwamba kuna element ya ukoloni, ni kweli, ni kwamba tunakuwa led kwenda kwenye namna fulani na sio namna ambayo sisi labda ingetusaidia kama grassroots level au community. Kwa hiyo ziwe bottom up instead of top down.
Kusema na napokuwa kwenye mazingira haya ya TGNP huwaga napata hamasa kubwa sana ndani ya moyo wangu, kwa sababu miaka 15 iliyopita, wakati huo na miaka 32, 33, tulikuja hapa na kuwa na movement kubwa sana wakati huo ya FEMA. Na naweza nikakwambia Mama Mary haikuwa rahisi, kwa sababu ukiwa kijana mdogo kwenye uongozi kila mtu anajaribu kukushauri, wengine labda ni ushauri mzuri, lakini wengine ushauri hata wa hovyo, na wengine walikuwa wanasema wale wakina mama watakupoteza wale na vitu vingine. Lakini nakumbuka na nimeandika leo kwenye group fulani kwamba you are our role models then hapa sasa hivi, na bado mmeendelea kutumentor mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tuwapigie makofi sana hawa wakina Mama Mary Msimbi na wengine wote kwa kufanya kazi kubwa sana ya kutufikisha hapa ambapo tumefika sasa hivi. Kwenye hii agenda tukiwa kwenye muktadha wapi tunatoka na tulipo, mambo haya tunayozungumzia sasa hivi ni muhimu sana, na lakini tufahamu kwamba haitakuwa rahisi ku decolonize, kwa sababu tunazungumzia power relations. Kuna wengine wanakumbatia hiyo mifumo na sisi tunajaribu kupambana nayo. Nitapa mfano vizuri kwa sababu tuna muda mfupi sana. Tukitoka hapa kila mtu amuulize Mama Mary na dada yangu pale Profesa Penina, Mama Asei, Profesa Majulina wengine walifanya nini kupata hili jengo, au walipitia harakati gani mpaka kujikomboa na kuwa na jengo hili. Jengo si la kwao jamani, si ndio? Pale ukienda mbele TGNP logo kubwa kabisa, si ndio? Angalia kama huu mkutano wasingekuwa na hili jengo, wangeenda kufanyia Kempinski, kiasi gani cha fedha wangetumia kuendesha mkutano mkubwa namna hii? Kwa hiyo mapinduzi tunayozungumzia ndio haya, ndio maana transformation tunayozungumzia, uwezo wa sisi kama taasisi, uwezo wa wewe kama mwanaharakati, uwezo wa sisi kama network, kama TAPO, nini tufanye ili kuweza kujikomboa. Nitawapa mfano mzuri. Wakati TGNP wamepambana mpaka kupata jengo hili, na kuna taasisi zingine, hata ile niliyokuwa mimi nafanya kazi zamani ya Legal and Human Rights Center, na yenyewe ilipitia mchakato mkubwa sana mpaka kupata nyumba yako mwenyewe. Na tunafahamu kwa Afrika kuwa na nyumba yako na maana gani, si ndio? Maana kwamba umekuwa unajiamini wewe sasa hivi kama ni mtu mzima, si ndio? Naogopa kusema wewe ni mwanaume kwa sababu kidogo ina connect power na mifumo ambayo tunapigana nayo. Tunasema kwamba wewe sasa hivi ni mtu mzima kwenye Afrika, si ndio? Kwa hiyo hata taasisi kama hizi ikifikia hatua hii, tukae na hawa wenzetu role models wetu, tuwaulize ili tujifunze kutokana na hizo changamoto wanazozipitia, kwa sababu napenda kusema sio rahisi. Sisi kama Foundation for Civil Society tumeingia kwenye mapambano kama hayo ya kimapinduzi katika harakati nyingi tu, na kuna zingine tuliweza kusimama, mimi kama mkurugenzi kusimama, bodi kunisupport na wanachama, na kusimamia sisi, kusimamia Uafrika wetu, kusimamia sauti yetu, ili tuweze, hata kama mtu anakufadhili, akufadhili ukiwa na heshima yako, with dignity. Mama Mary amezungumzia pale Ubuntu, na ndio maana sisi kama foundation tumeshiriki sana kuanzisha hiyo Tapo la Afrika kuhusu philanthropy. Mwanzoni tulianza kama grant makers, lakini tukaona kwamba hii haitusaidii sana. Ukisema wewe ni grant maker, manake wewe una fedha na unafanya kazi na ambaye hana fedha. Kwa hiyo tukasema tunajiita sasa hivi philanthropy, na haya mabadiliko yalikuja mwaka 2015. Mabadiliko ambayo yamebadilisha,
Unaweza kutusaidia kuonyesha kidogo tofauti kwa Kiswahili chetu, philanthropy ni nini na ina tofauti gani na ufadhili?
yeah. Sawa. Kwa hiyo ukisema wewe ni grant maker, maana wewe ni mtoa ruzuku, simply put kwa Kiswahili, si ndio? Lakini philanthropy manake tunashiriki katika uhisani, na uhisani tunaoshiriki sio ule wa kwenda sehemu na logo.
Kwamba from people of wapi sijui kisiwa kile cha wapi, naogopa Ukerewe, from the people of Ukerewe. Hauendi sehemu na hiyo logo kubwa sana mpaka yule unayempa anajiona ni mnyonge, si ndio? Mbaya zaidi, wakati fulani hata serikali zetu ziliingia kwenye mkumbo huo, si ndio? Umewasaidia wananchi, lakini unasema kutokana na uhisani wa serikali ya muungano wa Tanzania. Jamani, sasa mimi pia ni serikali, si ndio? Kwa hiyo umejenga choo na logo kubwa na vitu vingine. Kwa hiyo tunachosema au harakati ambazo zipo katika bara la Afrika sasa hivi, na mimi ndio maana sisi foundation na fly naona hapa LSF, Mama Mary pale na wengine walianzisha hii Africa Philanthropy Network kwa lengo gani? Kuwa na sauti ya uhisani katika bara letu, kwa sababu kwa miaka mingi sana bara letu ni watoaji wazuri sana, lakini hatudocument, si ndio? Like haiwi recognized kwamba Afrika pia wanatoa. Sisi hapa kila mtu ni muhisani, inaweza kuwa ni kila juma, kila mwezi tunatoa. Na kitu kingine ambacho tunajaribu kufanya kidogo katika hilo bara la Afrika, tutoe ili tuweze kuleta mabadiliko chanya. Hii transformation ambayo tunazungumzia, tusitoe tu kwa sababu unajisikia vizuri. Kwa hiyo utatoa tu kwamba kwa sababu una shilingi 200 leo umsaidie mtu. Kwa nini tusitoe vitu ambavyo vitaleta au leta mabadiliko katika jamii yetu? Kwa hiyo ndio effort ambazo zinaendelea katika Afrika. Lakini nataka kusema ili tuweze kuwa na true transformation ni lazima tutue na sacrifice kidogo. Na hapa naona kuna vijana wengi, kwa sababu sitapata muda wa kuzungumza tena, labda baadaye. Kwa usianzishe taasisi kwa sababu unatafuta hela. Kama unatafuta hela, chukua njia anayochukua dada Elizabeth hapa, si ndio? Uwe social enterprise, japo na yeye anafanya kazi pia za uhisani, kwa sababu tofauti kati ya wanaofanya social enterprise au biashara na nini, wao wanatatua matatizo ya jamii zetu kama sisi watu wa philanthropy na sisi asasi za kiraia tunavyofanya, lakini wao wanapata faida, lakini sisi tunatatua kwa sababu tuna ndoto, na ndoto tunayozungumzia ndio hiyo. Kwa mfano kuja hapa miaka hiyo 15 wakati tunapambana na harakati za FEMACT na Beijing, baada ya Beijing tulipambana sana bila kuweka hela yoyote. FEMACT haijawahi kupata hela yoyote ya ufadhili, lakini ilifanya mambo makubwa, si ndio? Kwa hiyo message yangu ya mwisho nataka kusema kwamba hata tukijipima baada ya Beijing, kwa kweli kuna changamoto, lakini tusimame mbele na tutembee vifua mbele kwa mafanikio tuliyoyapata, na mifano iko mingi ikiwemo kama hii, kuwa na taasisi kama TGNP hapa. Tuna Women Fund Tanzania, tuna LSF. Sisi kwetu kama Foundation for Civil Society hawa ni peers wetu.
Ufeminia unakubaliana kidogo, lakini kuna vitu vya kuongezea kwa wengine walipochangia. Nikubaliane na wengine kwamba ufadhili tunaofahamu au fedha za misaada tunazozifahamu, maana naongelea kimataifa na zinavyoshuka kwetu, najua wengine wameshaongea sana kijamii. Ukiuangalia sana, fedha nyingi ziko mikononi mwa dunia ya kwanza ama first world, na hizo fedha zilizoko huko ukiziangalia pia zina ukandamizaji, kwa sababu nyingi ziko mikononi mwa wenzetu wale wazungu weupe wanaume. Na ukiangalia hizi fedha zimefungamana sana na ukoloni, kwa sababu wengi ni matajiri waliopata fedha kutoka kwenye ukoloni ambao aliuongelea, ambapo nchi zetu zilipigana kutoka huko kwenye ukoloni ule tunaofahamu wa kutawaliwa. Lakini kadiri tunavyokwenda, mashirika hayo hayo ama watu wale wale au mataifa yameendelea kuwa matajiri na ule ukoloni ambao tuliusikia kule ulioongelewa wa kiliberali ambao unaendelea, ukoloni unaendelea mpaka sasa. Sasa ukiangalia mfumo wa fedha pia umefungamana na utaratibu huo huo kwamba taifa lililokutawala ndio taifa linaloleta fedha nyingi kwenye nchi husika, japokuwa mataifa mengine yanakuwepo. Kama ulikuwa chini ya mikono ya Uingereza, basi unakuta misaada mingi inatoka Uingereza na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo unakuta zile fedha zinashuka kwenye mifumo hiyo hiyo, na zile fedha zikishuka pia zinaangalia mashirika ya ile nchi husika yaliyokuwa pale nchini yanakuwa ya kwanza kupata ule ufadhili wao. Kama wewe umetoka shirika nchi kadhaa inatoa ufadhili Tanzania, itaangalia kuna shirika letu ambalo lina makao makuu yetu kule lilipotokea ufadhili ya kimataifa.
Mashirika ya kimataifa.
Kama umetoka shirika la kimataifa alafu mfadhili ni wa taifa fulani, basi ile taifa lako ndio litakalokupa pesa kwanza, lakini wewe ambayo uko chini unafahamu changamoto zilizopo unakuwa ni wa mwisho. Hapa nataka kuongelea kwa upana kabisa. Na tulivyoangalia wakati wa COVID, matajiri wengi waliendelea kuwa matajiri, wakashika fedha nyingi sana Na hao ndio wanaosema fedha na misaada aidha kwenye serikali yetu ama kwa sisi mashirika zitumikeje na ziende wapi. Sasa kwa sababu tumejadili kwa mapana, ni vizuri kuangalia hali halisi ikoje. Ufadhili wote unaokwenda kwenye serikali husika huwa unatoka kwenye makampuni makubwa sana kule duniani, ndio yanatoa ufadhili kwenye nchi zao, ambazo hizo nchi zinatupatia sisi kwa maana ya misaada kutoka nchi kadhaa kadhaa. Lakini pia kuna uhisani kutoka makampuni binafsi ambayo yanatupatia pesa. Sasa ukiangalia zile fedha ambazo dada Phumzile jana aliongea kwamba Beijing platform ilitoa nafasi kubwa sana sisi kuongea kwa habari za haki za wanawake ni haki za binadamu, lakini bado ufadhili unaoendana na hayo mabadiliko haujafika bado. Kwa maana kwamba unaona fedha zote mabilioni ya shilingi zinazokwenda huko ni chini ya 1% tu kutoka kwenye nchi binafsi zinazotoa misaada, kutoka kwenye mashirika ya kimataifa na mashirika binafsi, ni chini ya 1% tu ya hizo fedha ndo zinakwenda kwenye haki za wanawake. Kama tunaongea bilioni 154 alafu unakuta chini ya 1% tu ndo zinakwenda huko. Kwa hiyo hali bado ni tata. Sasa hizi fedha ambazo tunasema kwamba tuna decolonize ama tunavunja ukoloni wa ruzuku, tuna hali ikoje? Kwa nini tunasema tunataka kuvunja? Kwanza ni kwa sababu hizi fedha haziangalii mahitaji halisi kama alivyoongelea dada. Zinaongea tu kwa sababu nimetoa ruzuku kwenye shirika fulani, basi unakuta shirika letu dogo kutoka kwenye mashirika ya mataifa ndio naambiwa basi kafanye. Kwa hiyo kwanza haibebi ajenda na matatizo yaliyopo kwenye mashirika fulani. Namba pili, naongea haraka haraka kwa sababu pia muda umeisha, ni fedha ambazo hazishughuliki kubomoa mifumo. Tunataka fedha zinazoshughulika kubomoa mifumo kandamizi na kuichambua na kujenga ujenzi na nguvu za pamoja. Sasa hapa maana yake ni nini? Wanakupa hela tu ya mradi, hawakupi hela kuhakikisha shirika lako linasimama na linafanya kazi na watu wanaweza kuja kazini na wanaondoka na wakitoka wakiwa na afya. Na nikisema hivi unakuta mashirika mengi tu yanakuwa hapo kwenye hela za watu weke 2% tu. Huo ni ukoloni, kwa sababu pia unafanya kazi bure kwa ajili unamfanyia kazi yule aliyokupa pesa kutimiza ajenda yake, na watu waliopo unakuta hawaangaliwi. Na hapa kwa mapana kabisa unakuta kuna maeneo ambayo hayaangaliwi kabisa. Kama leo tuliongea habari ya afya, uzima na utimilifu. Ukikutana na mfadhili yoyote ukimwambia mimi nataka niweke hapa ruzuku ili tuweze kupata muda wa kukaa tu na kunywa kikombe cha chai, mimi sina hiyo hela, nina hela mradi. Nataka tupate muda tutoke pembeni tuzungumze mifumo kandamizi inayotukandamiza nje kidogo tu chini ya mti, lakini tutaagiza chakula kije tunywe na kasoda. Hapana, hizi ni pesa za kwenda kule kwa wahitaji. Sasa unauliza, tunapozungumza kuhusu kubomoa mifumo, tunaanzia na sisi na utimilifu na utimamu wetu wa kiafya, wa kiakili na kiroho. Kwa hiyo hizi fedha za ufadhili haziangalii haya yote, na pia hayaangalii shirika limesimama au halijasimama, na kukusaidia kubadilisha mifumo iliyopo ndani ili iweze kuzungumza kwa wale tunaowasaidia. Unakuta ile mifumo inazungumza kwa habari yao, na ndio maana ukija wakifanya zile tunaita ukaguzi wa fedha, wanaangalia kwa nini ulikunywa soda, kwa nini mlipanda taksi badala ya daladala. Hawazi kwamba na wewe unafanya ile ajenda kwa ajili ya wengine, na kuna mikwaruzo inayokukuta. Kama tumeongea kwa habari ya mikwaruzo, kuna wakati unataka upumue upate utimamu ili ukafanye kazi, na ndani yake utakuta unaulizwa maswali, umefikia watu wangapi? Ndio yale ninasema hayabomoi mifumo. Badala ya kuuliza watu wangapi wamebadilika kuanzia wewe mwenyewe kiongozi na uongozi, kwa maana mifumo, vifaa vya kufanyia kazi na watu ambao unawaongoza, alafu tutoke nje tuseme tumeona mabadiliko. Fadhili wa kifeminia unachambua mifumo yote ambapo fedha zinashuka na vifaa gani vinatumika kupeleka hizo pesa na taarifa gani zinatumika, inachambuliwa yote kama vile wenzangu walivyosema. Kwa hiyo ukiangalia kwa mapana kabisa unakuta hizi ni fedha ambazo hazihakikishi, kwa sababu zinataka kuendeleza ukoloni, hazihakikishi kwamba tunabomoa mifumo, Na tunabomoa taratibu ambazo haziongei kwa habari ya maendeleo ya mtu binafsi na kubadili mifumo iongee ni sisi. Ni fedha ambazo hazibadilishi mawasiliano power na hazina uwazi, huwezi kuuliza. Hata sasa hivi tukichambua zimepelekwa wapi hatujui, na hazina uongozi shirikishi, na pia hazichukui sauti zetu. Zinaongelewa kule alafu unaambiwa kafanye vile, lakini zile zinakuwa sio sauti zetu. Lakini inaendeleza class, sio tunahitaji class Kiswahili, matabaka, wale wa juu wanaotoka kwenye mashirika yao wanapata, sisi tuko huku chini. Ukiangalia unamtumikia huyo katikati, alafu yule anajibu kwako. Matabaka yanaendelea kuendelezwa kwa fedha za ruzuku. Kwa hiyo niseme ufeminia unaangalia haya yote kwa mapana, mifumo, watu, mabadiliko, na hizi fedha zinatukandamizaje ama zinatuendelezaje. Naona hapo niishie kwa hapo. Ndio sisi mfuko wetu huu ama Women Fund tunafanya kazi na Women Fund wengine wako duniani huko, wako mifuko kama 44. Ingine iko Marekani kusini, ingine iko magharibi kwa maana ya north, na mingine iko upande wa bara la Asia na sisi Afrika. Kwa ujumla tuko mifuko 44. Hii mifuko kwa mtazamo wetu kabisa tunapigana kuivunja ruzuku zinapotoka. Tuna kampeni nyingi nyingi. Labda nitoe kampeni mojawapo ambayo ilikuwa juzi juzi, wengine tunaweza tuka connect nayo, ni wakati tulipokuwa tunaangalia miaka 25 baada ya Beijing, ile Generation Equality Forum, nafikiri jina lake nimesahau Kiswahili, ilikuwa inaangalia kwamba kwa nini fedha za wahisani zinakuja kidogo sana kwenye mifuko yetu, kwa sababu mifuko yetu sisi ndio mifuko inayofanya kazi na jamii, ndio mifuko ambayo inaangalia mahitaji ya jamii moja kwa moja, na tunafanya kazi na matapo mbalimbali. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kampeni kubwa ya kuhakikisha kwamba fedha angalau inafika 10% ya zile ambazo zimewekewa, ile moja niliyoambia chini ya moja, ili ifike angalau 10% zinakwenda kwenye mifuko au moja kwa moja kwa wale wa chini. Kwa hiyo kuna study nyingi zinafanyika, study ama research, tafiti zinazofanyika kuangalia fedha iko wapi. Lakini pia tunakaa na wahisani, tunawaambia kwa nini kuna umuhimu wa kupeleka fedha za ruzuku kwa mashirika yetu, hasa hasa ukiangalia kwa mfano kama kuna study iliyofanyika miaka 40 kwa mashirika zaidi ya 70, iliangalia kwamba ukitumia ufadhili wa kifeminia kuna faida kubwa sana inayopatikana. Kwa mfano, wafeminia wanatapo ndio wanaoleta mabadiliko makubwa kwenye mifumo kandamizi na kuleta sera na taratibu ambazo zinamkomboa mwanamke. Sio wanasiasa, sio hela za taifa, sio hela za wanawake mabungeni, ni wanaharakati na wachechemuzi. Sasa hizo tafiti zinarudi kumwambia dona, ili uweze kuleta mabadiliko lazima ufanye kazi na wanajamii. Hiyo ni mojawapo, lakini nyingine ni kuchangia kubadilisha mifumo ya jinsi fedha zinavyotoka. Sisi tunataka fedha aina gani? Tunaambia kwa Kiingereza tunasema more and better. Tunataka fedha nyingi kwa sababu sisi ndio wabadilisha mfumo, na tunataka iliyo na masharti ni madogo, lakini inayopima mabadiliko ya mtu na mabadiliko ya jamii badala ya namba.
Tutakwenda kutestify zaidi. Ufadhili ulitokana na watu hawa wa nje. Watu matajiri waliweka fedha kidogo kidogo, wakaweza kujenga mifuko ya philanthropy. Mwanzoni walikuwa wanaita philanthropy ya kwenda kusaidia watu. Je, nauliza swali, mwanajamii unaweza kuwa mfadhili wa jamii yako? Sawa. Je, tupo tayari?
Tunaweza, tupo tayari, tunafadhili ila hatuioni.
Je, unapofadhili una mfumo umejenga ambao unaweza kuendeleza? Kwa sababu unaweza kufadhili, kwa sababu mimi nimestaafu toka 2004. Naweza kusema kwamba nimetoa hela nyingi sana ambazo zingeweza kujenga mfuko wa jamii, lakini hauna mfumo, si ndio? Hauna mfumo wa kusema kwamba huu utaendeleaje. Leo utatoa kujenga ofisi ya kijiji, leo utapeleka mtoto aliyebakwa halmashauri kwa nauli, lakini unakuwa una ufadhili ambao hauna mfumo.
Na napenda tuondoke na wazo kwamba ni jinsi gani tutajenga modo ya kuwa na mifumo ya jamii ambayo ni endelevu, kwa sababu tuna mfuko wa kusaidia watoto yatima ambao tulianzisha toka 2005. Hakuna mtu yote ambaye alishaweka pesa, ni mimi tu naweka hela. Kwa hiyo ule mfuko haukui kwenye jamii yako, na kwamba kila siku kuna uhitaji wa jamii.
kwenye jamii yako maana.
Kuna mwanamke atabakwa na boma, tunasema boma, mahakama zetu ziko mbali. Kama huna nauli huwezi kwenda kupimwa, huwezi kwenda polisi. Kwa hiyo lazima kuwepo pesa za kusaidia watu waweze kufikia hizo huduma, unaelewa? Alafu kuna yale mambo ya kawaida ya kuanza vikundi vya uchumi, si semia, lakini ninachosema tuanze wazo la social local philanthropy, kwa sababu Watanzania wengine wana hela za kutupa. Tukijenga hii mifuko itasaidia jamii tukiwa tunaendelea na mifuko mingine mikubwa. Asante dada.